Wakizungumza katika zoezi la uhakiki wa wastaafu hao wanaopokea pensheni zao katika mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, zoezi lililofanyika katika kiwanda cha sukari Mahonda kwa mkoa wa Kaskazini Unguja na viwanja vya kufurahishia watoto kwa mkoa wa Mjini Magharibi, Mkurugenzi idara ya hifadhi ya jamii ZSSF Khatib Idi Khatib na msimamizi wa kituo cha Mahonda Rajab Haji Machano wamesema lengo la kufanya uhakiki huo kwa wastaafu hao ni kupata taarifa zao kwa uhakika ili kuondosha usumbufu wakati wa kuandaa bajeti ya malipo ya pensheni za wastaafu hao.
Zoezi hili lina lengo la kuwatambua wastaafu ambao wanapokea pensheni katika mfuko wa hifadhi ya jamii, na lengo lake ni kujua idadi halisi ya wale wanachama ambao wamestaafu na ambao wanapokea hizi pensheni ili kuweza kuwekea mazingira mazuri. Lengo ni kuweza kuwekea mazingira mazuri na kuweza kuweka bajeti ambayo inaweza kukidhi haja kwa wastaafu bila kupata usumbufu.
Ili uweze kuwa mnufaika wakati wa uzeeni, kwanza lazima ujitahidi, mwajiri ajitahidi awe anawachangia wanajamii wake vizuri kwa ajili ya lengo la baadaye, lakini pia kuwe kuna utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote wanasajiliwa kwa ajili ya ili kuja kuwa wanufaika wa baadaye.
Nao baadhi ya wastaafu waliofika kuhakikiwa katika vituo hivyo wakaupongeza mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF kutokana na huduma nzuri za uhakiki huo zinazofanyika.
Binafsi nahisi linakwenda vizuri kwa sababu unapofika tu kazi inakuwa ishaanza na wewe uliofika sasa hivi unaendelea kufanya ile kazi, sio kwamba tunawekwa mpaka muda wa saa 3 au saa. Kwa hivyo kwa kweli hivi linapokwenda zoezi, mimi nahisi liendelee hivi hivi.
Haidhuru wa watu wapangiwa saa 2, lakini kutokana na bashasha zao wanakuja saa 12 ili watuongeshe wakulima tukafanye kazi zetu kwa mwenyewe. Kwa hiyo kwa utaratibu huu nawaomba muendelee hivi hivi kutujali sisi wastaafu wakulima.
Aidha, wastaafu wametakiwa kujitokeza kufanya uhakiki katika vituo mbalimbali vilivyopangwa katika wilaya zao Unguja na Pemba. Humudi Abdallah, ZCTV Habari.